Balaa linazidi kuwa zito huko mtandaoni, inavyosemekana kuwa msanii aitwaye P Diddy ama almaarufu Puff Daddy, matukio yake ya kuendelea kuwaingilia wanaume wenzie kinyume na maumbile bado yanazidi kushika kasi na kuendelea kwa kasi zaidi. Usiondoke ndani ya Ngadu TV. Naitwa Fido kutoka Ngadu TV. Kama haujaungana nami, bonyeza alama ya kengele iliyoandikwa neno subscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Matukio yote yanayoendelea katika chaneli yetu tutaendelea kukujuza. Usiondoke, baki na mimi hapo hapo mpaka hatua za mwisho. Msanii huyo baada ya kutoka jela kwa zamana alikataa kabisa kuhusiana na swala hilo la kusema kwamba yeye anawaingilia wanaume wenzie kinyume na maumbile. Msanii huyo alikataa kabisa alipohojiwa huko mahakamani na kukiri kwamba hajawahi kufanya hicho kitendo na kuyasema haya yafuatayo. Kama unataka kuyajua mengi, basi baki hapo hapo ndani ya Ngadu TV, na mimi naitwa Fido kutoka Ngadu TV. Kama hujaungana nasi, bonyeza alama ya kengele iliyoandikwa neno subscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. So tutakujuza mengi yanayotokea katika chaneli hii kumuhusiana na msanii huyo Puff Daddy almaarufu kama P Diddy. Na mahakama hiyo ikachukua uamuzi wa kumwachia huru msanii huyo. Aliyekuwa mlinzi wa nyumba yake msanii huyo Puff Daddy almaarufu P Diddy. Msanii huyo tabia zake za vitendo viovu bado hajaziacha. Hayo ni maneno ya mlinzi wake wa nyumba anayokaa yeye P Diddy almaarufu kama Puff Daddy. Hayo si maneno yangu bali ni maneno ya mlinzi wa nyumba hiyo. Na baada ya Puff Daddy almaarufu kama P Diddy kujua kwamba mlinzi anatoa siri zake zote za ndani, alichoamua ni kumtishia bastola mlinzi huyo na kukimbia kusikojulikana. Alihojiwa na chombo kimoja cha huko nchini kwao. Baada ya mahojiano ya muda mrefu na chombo hicho cha habari, aliyaongea mengi kuhusiana na msanii huyo na kuomba chombo cha habari hicho kimlinde kwa usalama wake, kisitaje anapoishi. Hayo ni maneno ya mlinzi aliyoyaongea siku ya mahojiano na chombo hicho cha habari. Usiondoke ndani ya Ngadu TV. Mimi naitwa Fido kutoka Ngadu TV. Kama hujaungana nami, bonyeza alama ya kengele iliyoandikwa neno subscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Habari zote nzuri zinazotokea sisi tutakujuza kwa haraka zaidi. Kinachotakiwa ni kubaki katika chaneli yetu ya Ngadu TV. Kitu kinachotrendi mtandaoni tutakuletea kwa haraka uweze kukijua. Mimi naitwa Fido kutoka hapa hapa Ngadu TV. Sina la ziada na waga. Bye, tukutane kipindi kingine kijacho. Asanteni sana kwa kunisikiliza.